Kwa hiyo kikao cha leo niliona tukutane tupeane maelekezo, lakini la kwanza na mimi niendelee kuwapongeza walimu wa mkoa Dar es Salaam kwa kazi nzuri mnayoifanya katika mkoa wetu. Mnafanya kazi nzuri sana, mnaheshimisha mkoa wetu. Mkoa wa Dar es Salaam, yanapokuja mambo ya elimu hautajwi kwa mambo mabaya, unatajwa kwa mambo mazuri, na mambo mazuri hayo mnaoyafanya ni ninyi wenyewe. Kwa hiyo na mimi naungana na wenzangu kuwapongeza sana. Sasa mimi na mambo matano ambayo nataka niongee na nyinyi kwa kifupi sana, na haya myachukue mkayafanyie kazi. Tuliokutana hapa ni wadau wakubwa, na ninapeleka message kwa wahusika moja kwa moja bila kupitia mtu yoyote. Maana ningekutana na wakuu wa wilaya, tungekutana na wakurugenzi, maafisa elimu, tuongee, alafu seme mkuu wa mkoa ameelekeza hivi. Sasa nimeona tukutane moja kwa moja mpate message ya mambo muhimu ambayo nataka tukayashughulikie huko tunakofanyia kazi. Jambo la kwanza ni jambo la uandikishaji. Uandikishaji wa wanafunzi, taarifa imetolewa kwamba uandikishaji wa wanafunzi kwa sasa wa shule ya msingi ni asilimia 68. Uandikishaji shule ya awali ni asilimia 39. Mimi niseme tu kwamba ndani ya siku 5 zilizopita uandikishaji ulikuwa kwa shule za awali ilikuwa asilimia 32 na shule ya msingi ilikuwa asilimia 52. Na katika uandikishaji huo shule ya msingi ni halmashauri moja tu ambayo ilikuwa imevuka nusu, yani zaidi ya asilimia 50, ilikuwa ni Ilala, jiji la Dar es Salaam tu. Lakini ndani ya siku 5 baada ya kupeana maelekezo kwa shule ya msingi, kwa takwimu hizi hapa, ni kwamba kila wilaya imevuka nusu na sasa tuko asilimia 68. Ilala wako 70, Kigamboni walikuwa chini sana, ghafla wako 62, Kinondoni 61, Temeke wako 69, Ubungo walikuwa chini lakini ghafla wako 76. Hongereni sana. Hii ni shule za msingi darasa la kwanza. Kwa hiyo average tuko asilimia 68.9. Leo tarehe ngapi? 11. Tuna siku 6 tena. Ni matumaini yangu kwamba tukitoka hapa tukaongeze kasi ya watoto hawa kuandikishwa ili tufikie malengo. Shule za awali tumetoka 32 kwenda 39. Sasa nao tukafanye kazi. Form 1 sina mashaka nao kwamba ufaulu ni asilimia 96 na kwamba waliochaguliwa ni 78,738. Hawa najua wote wanakwenda sekondari. Asipoenda maana yake labda mzazi kaamua aende private, lakini tuna uhakika. La pili ni ujenzi wa madarasa. Niungane na wenzangu, tumefanya kazi nzuri sana sana, Wa ujenzi wa madarasa 747 katika mkoa wa Dar es Salaam na bweni moja. Sasa madarasa yamepatikana, yabaki madarasa, na ndio agizo langu la pili. Vyoo, matundu ya vyoo. Wakurugenzi, tumieni mapato ya ndani tusaidie ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule zetu. Najua madawati, hatuwezi kuwa na darasa lisilokuwa na madawati. Kila darasa liwe na madawati, lakini pia ujenzi huu wa madarasa uendane na ujenzi wa matundu ya choo. Hilo ndio lilikuwa agizo langu la pili. La tatu, ameshanifilisi rasi, ni kwamba ardhi yetu haitoshi. Kama kila tukikaa tunataka kujenga shule, matamanio yetu ni kujenga katika hali ya kawaida tu. Eneo hayapo, maneno haya hayapo kwa Dar es Salaam, hayapo. Kwa hiyo tuanze kufikiri muda wote kujenga magorofa. Kwa hiyo hilo lilikuwa agizo langu la tatu. Agizo la nne au maelekezo yangu manne kwenu ni uvamizi wa viwanja na maeneo ya shule. Zipo shule nyingi zimevamiwa, wavamizi wapo kwenye maeneo ya viwanja ya wazi, watu wanatamani kuuza, watoto wanakosa maeneo ya kuchezea. Kwa hiyo maelekezo yangu la kwanza katika hili ni kwamba ndani ya siku 21, yani wiki tatu, watendaji wa mitaa na kata wawasilishe kwa mkurugenzi taarifa ya shule zote katika maeneo yao yenye migogoro ya ardhi ya maeneo yao kuvamiwa. Mimi nikiwa mkuu wa mkoa nataka kuanza mwaka huu kuwa ukombozi wa maeneo ya shule. Watoto wale watakuja kutuuliza, viongozi waliokuwepo madarakani walifanya nini mpaka maeneo haya yakavamiwa, mpaka viwanja vyetu vya kuchezea vikauzwa. Mimi sitaki kuingia katika rekodi hiyo mbaya. Kwa hiyo taarifa hiyo ziwasilishwe sambamba na ile taarifa ya kwanza kwenye mamlaka ya mkuu wa wilaya, watuletee katika ofisi yangu, tushughulike na migogoro. Nimepita huko kusikiliza kero za wananchi na asikia hayo maeneo ya umma kuvamiwa, na kwa sababu nimeona ni nafasi pekee nimekutana na nyie leo, walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari, toeni taarifa ya maeneo yenu yaliyovamiwa kwa watendaji wa mitaa na kata. Taarifa hizo ziende kwa mkurugenzi, kwa maana afisa ardhi yuko pale, tuipokee, DC aipokee na sisi atatuletea pia mkoani, lakini wakati wanaijadili na wenyewe watoe maoni yao. La mwisho, si kwa umuhimu, ni kwamba mkoa wetu uko katika kampeni mbalimbali. Kuna kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo shule hamwezi kuwa kisiwa. Kwa hiyo naomba mshiriki vizuri, maeneo yenu myatunze. Mandhari ya shule, tutawaletea madustbin katika kila shule kadri tunavyopata.
Ya kutupia uchafu huko shuleni, maana najua shule nyingi linachimbwa shimo, watu wanatupa tupa takataka huko. Sasa tuwaletee madastibini. Kwa hiyo mpendezeshe. Kuna shule niliona mbili kwenye TV lakini sikuweza kujua majina ya shule. Yaani wameipokea vizuri kampeni, wameanza kupanda miti, wanasema tunaungana na mkuu wa mkoa kupendezesha shule zetu, tunapanda miti. Hongereni sana shule zilizofanya hivyo. Kwa hiyo na nyinyi niwaombe kwamba kampeni ya usafi inaanza na wewe katika mtaa wako na nyinyi katika mashule yenu. Watoto wale wakijua, tukiwarithisha vizuri usafi, wakipanda miti, wakiboresha mazingira yao, shule zitapendeza na nyinyi mtakuwa sehemu ya kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Lakini pia lipo zoezi la kuwapanga wamachinga katika mkoa wetu. Maeneo yaliyokuwa yanatajwa ya marufuku kufanya biashara ni maeneo matano, likiwemo kuto kujenga vibanda vya biashara kwenye maeneo ya shule. Kwa hiyo mkalinde maeneo yenu huko vizuri, yasiingiliwe katika biashara holela kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Na hilo ambalo nimewahimiza la usafi, kupendezesha shule zetu, mandhari ikiwemo kutengeneza gadeni na kupanda miti katika maeneo yenu. Niliona haya mambo matano ni share nanyi ili tukayafanyie kazi, lakini kubwa ni kampeni yetu ya kuhakikisha kwamba watoto wote wenye sifa wanakuwa shule. Sensa zifanyike katika mitaa yote ya mkoa wa Dar es Salaam, 540 sijui mitaa hiyo. Watu wakae huko wajue watoto hao, taarifa hizo nizipate. Lakini pia migogoro ya ardhi, shule zetu kuvamiwa, mkayalinde maeneo hayo, muweke mipaka, muonyeshe mipaka, na wakati huo wakurugenzi watasaidia kuja kuweka beacon na mpate hati za maeneo hayo.